Unajisikiaje kuwa mshindi?
Kabla ya nilikuwa nasema kwamba nikiwa mshindi nikipata medali nitafurahi sana. Baada ya kushuka pale kwenye ulingo niliona kwamba hii ni haki yangu. Na hata kama nisingepewa, ila nilishatimiza wajibu kwamba mimi ni bingwa.
Tukirudi kwa upande wa mfumo wa maisha yako, na mara nyingi jamii huwa inaiangalia hii michezo kwa mitazamo tofauti, labda kuna changamoto zozote unakutana nazo katika maisha yako ya kawaida?
Naweza nikasema ni watu wachache sana nyumbani ambao wanajua mimi ni mpiganaji. Na siwezi nikajua, aidha labda wanajua lakini wananipotezea. Maana muda mwingi mimi nipo mazoezini. Kama si mazoezini basi nimeenda kwenye michongo yangu. Kama si mishemishe zangu basi nipo ndani nafanya mambo yangu. Si mtu ambaye labda anakaa vijiweni au maskani, hapana, mimi sipo hivyo.
Malengo yako ni nini?
Swali ni zuri sana. Malengo yangu ni kuja kuwa mpiganaji mkubwa. Si mpiganaji wa boxing, si wa kung fu, si wa karate, si wa taekwondo, si wa nini. Nataka niwe mpiganaji mkubwa wa vyote. Niwe complete fighter.
Kitu gani kinaweza kutimiza ndoto zako? Kwa sababu tukirudi hapa Tanzania tunaona kuna michezo ambayo iko tofauti tofauti na kuna changamoto ya wataalamu wa michezo kutoshirikiana. Sasa inaleta changamoto kiasi kwamba wanarithisha matatizo kwa wanafunzi. Wanafunzi wa Master Mfaume anafundisha kung fu, anamwambia boxer, boxer hamna kitu, achana nayo. Umeelewa vizuri? Akitaka kwenda kwenye karate anamwambia bwana, na yule kwenye karate naye anaambiwa hakuna kung fu Tanzania bwana, uongo mtupu, wanaongopeana. Yaani maisha yako hivyo. Kwa hiyo inafika hatua wanafunzi wanakuwa hawaelewi yani. Sasa wewe changamoto hizi hujawahi kukutana nazo, na kama umekutana nazo utawezaje kufanikisha ndoto zako?
Basi kwa swala hilo ambalo linafanya kategori moja ya mashwati kubagua mwenzake na kumdharau mwenzie, naweza nikasema hiko ni kitu kimojawapo ambacho mimi kimenifanya nijifunze vyote, nikitegemea kuwa ipo siku moja yatafanyika mashindano ya michezo yote na kila mmoja atamheshimu mwenzie. Mixed martial arts. Wana michezo wa martial arts wote wanajikusanya sehemu moja, inafungwa ring, wangumi anatoka wangumi, wa taekwondo anatoka wa taekwondo, zinapigwa pale. Sasa nani atakuwa mshindi?
Sawa sawa.
Nani atakaye mheshimu mwenzie? Akitoka pale huyu akipigwa, basi atajua wa taekwondo walikuwa wanasema wa boxer hajui, basi wa taekwondo akitoka pale anasema ah, bwana heshima, ana saluti.
Okay, hebu nikuulize swali moja la kizushi. Watu wanapokuwa kwenye ringi pale, wanapopambana baada ya mapambano, hivi ni kweli watu wanaendelea kuchukulia ule ni kama mchezo ama kuna hautokei uadui fulani kwamba jamani nilicheza naye kanipiga, afu hata mtaani mkikutana mnakunjiana ndita hivi, hakuna vitu kama hivyo?
Mimi naweza nikasema bwana, nikiwa kwenye ulingo sina tofauti na ule Mswahili ambaye anacheza singeli mtaani. Yaani huwaga najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Yaani kama vile nacheza mziki.
Binafsi nakubaliana na maneno yako, nimefuatilia game zako, nimeona iko kitu kipo, na moja ya dalili ya kukuthibitishia kwamba unachokisema na kikubali, wachezaji wengi wakifika pale huwa hawapigagi mateke kwa sababu ya kuhofia kupoteza game, lakini pia ni naweza kusema ni uhaba wa mazoezi yao ama kutojiamini, kwa sababu mateke anatumia nguvu nyingi na yanakata pumzi haraka. Hii ni mbinu nzuri sana na nawahusia wachezaji wengi wajifunze hivyo. Kinyume chake utajikuta unajenga uadui na wanamichezo wenzako au unakuwa mchawi. Mara nyingi sana chuki huleta mazingira ya kukufanya uwe mchawi. Mwenzako akikushinda kubali, ukimshinda jua ni sehemu ya mchezo. Una maoni yoyote kwa wachezaji wenzako, wapiganaji wenzako
Maoni ninayo. Mimi naweza nikasema kwamba hakuna mafanikio ambayo yanakuja kiurahisi urahisi sana. Lazima utoke jasho. Cha kwanza, mazoezi, jitihada kwenye mazoezi. Fanya sana mazoezi. Heshimu mazoezi. Cha pili, kuomba Mungu. Mimi naweza nikasema Kung Fu inaweza kumbadilisha mtu kwa sekunde tu. Mwaka mzima mimi nilikuwa sijaswali. Kwenye haya mashindano mimi nimeswali. Nimeamka saa 10 asubuhi. Naamka saa 10, naoga, natia udhu, na swali, naenda mazoezini. Na uwezi amini, tangu kwa ajili ya ushindi tu.
kwa ajili ya kutafuta ushindi?
Nafika pale tena nauli yenyewe naenda kuomba stendi. Nauli ya kuja kwenye mashindano kule. Oya bwana hivi hivi hivi, nanipa nauli, naika mfukoni, napanda gari nakuja. Nafika pale master, kwa sababu master nakaa naye mbalimbali, wao waga wanachelewa, ila mimi saa 12 Taifa pale hawajafungua milango. Ananikuta pale nasinzia nimekaa, wale wauzauza chakula, wauza miogo. Fika pale nakuwa na mia yangu mfukoni, nanua muogo mmoja natafuna. Taifa kunafunguliwa, naingia mule, mimi nalala. Master akija ananitafuta, nipo chini ya meza zile, nimelala na ngoja mashindano. Sauti za speaker zile ndio huwa zinaniamsha. Naamka namtafuta master. Bwana vipi tunakutafuta ukale, mimi nishakula muogo. Muda umefika, naingia kwenye ringi, napiga mtu nashuka. Najua moja kwa moja nishamtanguliza nani? Mungu.
Unawaambia nini wadau wa michezo?
Mimi naweza nikasema wadau wa michezo tuwe tunashirikiana, tusibaguane Tanzania. Endapo tukiwa tuna ushirikiano kupitia michezo, kwa sisi ambao tunacheza michezo ya vita, yani nikimaanisha mchezo wa mapigano, tukiwa tuna ushirikiano, vijana watapata ajira kupitia mikono yao. Kutokana na nini? Naweza nikasema tukiwa tunashirikiana, mtu wa kung fu, mtu wa boxing, mtu wa taekwondo, siku ambayo taekwondo ina competition, kwa vile tuna ushirikiano, basi unakuta watu wa kung fu, wa boxing, wa nini wote wanaingia mule kwenye mashindano kwa kupitia nini? Kwa kupitia hela. Ile hela inafanya wale vijana wa taekwondo wafanye nini? Wapate ujira ambao wao utawasaidia kwenye vitu viwili vitatu. Ukija kwenye upande wa watu wa kung fu, mashindano ya kung fu yameandaliwa. Bwana, tunasema kwamba itabidi tuchangie labda 5,000 5,000 mlangoni. Umeona? Watu wa boxing wanasikia kwamba bwana kuna kung fu, twendeni tukaangalie. Wale wa boxing nao wakiingia kidogo ile sehemu inakuwa ina wingi. Sasa zile 5,000 5,000 5,000 5,000 zinaweza zikapelekea vijana nao wapate hela za maji.
Okay.
Umeona? Yeah.
Nataka turudi nyuma kidogo. Tukiacha pambano la mwaka jana, nataka uniambie mapambano mawili tu ya mwaka huu. Lipi lilikuwa gumu kidogo kwako?
Sasa nicheke kwanza. Kwa nahisi kwamba endapo nisingekuwa nafanya mazoezi, basi mimi hata medali nisingechukua. Huyu Kaini nani huyu? Kaini Kibwana. Kaini Kibwana. Nusu finali.
Nusu finali.
Alinipa shida kutokana na yeye kwenye kundi letu sisi hapa kilo 56, yeye alikuwa na kilo 59.
Kwa hiyo alikuzidi uzito.
Na alituzidi uzito wote. Na sisi wote tulikuwa tunamhofia yeye. Na tulishaliongea hili swala kwamba huyu mtu bwana ana uzito mkubwa. Yeye alitakiwa yuko kwenye kilo 60.
Sasa
Ile shughuli yote wameniachia mimi. Wenzangu wote wananicheka.
kitu gani ambacho unaona hakikukaa sawa na kitu ambacho labda kiliweza kuwa let down baadhi ya wachezaji, maybe kuna ambao wamepoteza mapambano yao kutokana na mazingira ya maandalizi, ama kuna ambao waliweza kufanikiwa kung'ara pia kupitia mazingira ya maandalizi, kwa sababu jambo lolote lazima limnufaishe mtu.
Ndio.
Sehemu ikifanyika, ikitendeka haki, kuna watu watanufaika. Isipotendeka haki, pia kuna ambao watanufaika. Labda kwa mtazamo wako wewe na tathmini fupi tu kwa haraka haraka, yalikuwa ni mazuri kwa kila mtu ama kuna watu ambao waliathirika na ambao walinufaika?
Mimi naweza nikasema mashindano ya mwaka huu bwana yalikuwa vizuri. Yalikuwa vizuri sana. Kwa upande wa waandalizi yalikuwa vizuri, ila kwa upande wa sisi wachezaji, sio kwamba labda mimi najisifia, hapana, mimi nimejiandaa, ila wenzangu asilimia kubwa nimeona hawajajiandaa. Ukimwangalia mtu unamuona kabisa huyu wa kucheza kilo 60. Ukimuuliza una kilo ngapi anakuambia mimi nina kilo 70. Anaenda kukutana na mtu ana kilo 70 ambaye yule mwenzake unakuta ametoka kilo 90 mpaka akafika kilo 70. Wakiingia kwenye ulingo mtu anapigwa anasema da bwana kapendelewa, kitu kile unakuwa hakipo.
Sasa
Mtu anaingia kwenye ringi anapiga ngumi. Pa, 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 yani anaogelea mtu yani ovyo ovyo, hata wale watazamaji wenyewe wanakuwa wanaboreka, wanaona kabisa hapa hamna kitu hapa. Ila kama endapo mtu anakuwa anafanya mazoezi, wale watazamaji wenyewe tu wanasema kwamba huyu mtu yupo vizuri. Umeona? Huyu mtu yupo vizuri, anachokifanya sisi tumekipenda. Na makofi wanapiga na kushangilia wanashangilia. Lakini sasa kunakuta wengine ngumi mateke hakuna.
Cha kwanza sanda unatakiwa upige mateke, upige ngumi na judo ionekane. Ile labda naweza nikasema kutokana na kukamia. Huu mchezo Kung Fu Sanda sio wa kukamia. Kama tunapojua ushu sio mchezo wa mapigano. Ile imekuja kwa mapigano kutokana na combat zile za China. Wa China wale askari wa zamani walikuwa wakitumia Kung Fu kwenye mapambano kupigana na maadui zao.
Ni mchezaji gani ambaye alikuvutia katika ambao uliwaona, yani hata kama hujacheza naye ulikuwa
Naweza nikasema labda yule ambaye mimi niliingia naye finali, Ramazani nani sijui. Kutokana mimi nilikuwa siangalii, nikishatoka kwenye mechi mimi nilikuwa naenda kulala. Kabla sijaingia kwenye ulingo mimi nilikuwa nalala. Naamka bwana wewe, muda wako tayari, navaa nguo zangu naingia kwenye ulingo. Ila sasa kwa wale ambao nimecheza nao kidogo, Ramazani nani huyu sijui huyu wa Master Kioko huyu, Master Omari Kioko. Yule ambaye nimecheza naye mimi finali. Kidogo nimeona yule ana mwelekeo.
hivi unavyoongea na mimi na watu wengi wanakuona hivi sasa. Je, kama watatokea mapromota watakuja kwako kwa ajili ya kutaka kutengeneza mapambano na wewe, utakuwa tayari?
Ya, nitakuwa tayari. Sema navutiwa sana na kickboxing. Kickboxing, Muay Thai, Kung Fu. Boxing mimi sina mpinzani. Na ndio maana nimekuja upande wa Kung Fu.
Kwa hiyo unamaanisha pambano lolote, boxing labda, kickboxing, yo Muay Thai, uko tayari muda wote?
Kickboxing, Muay Thai. Mimi nipo tayari na nipo vizuri na sina mpinzani.
Okay, kazi kwenu wadau wa michezo. Fursa ndo hii, mnaweza mkainua hiki kipaji, pia mnaweza mkanufaika kupitia kipaji, kwa sababu dunia inahitaji ushirikiano. Huwezi kupata peke yako hata siku moja, ni lazima ushare na watu. Anasema yeye yuko tayari, kama kuna mtu anaweza kumwandalia pambano katika hayo ambayo ameyasema, basi anakaribishwa. So tushirikiane katika kukuza michezo, tupendane. Hakika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa unafuatilia na ambaye siku zote umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa channel ya Master Mfaume, na nikushukuru pia wewe ambaye tayari umesubscribe, na nikutakie kila laheri katika maisha yako, katika harakati zako. Lakini pia kama ni wewe mtazamaji na mfuatiliaji mpya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Sha.